Huku Germany leo mvua inanyesha. Niliwaambia huku kama si jua ni mvua, kama si mvua ni snow, kama si snow mna slide kama waenda wazimu. So leo niko Ocha huku Ushago. Nataka niwaonyeshe venye ushago ketu inakaanga, ndio mwicheki. Sasa hii ndio Ocha yetu. Huku Ocha nawaambia hii ingekuwa Kenya, hii ni kama plot. Unacheki? Unacheki wasee wanaishi hapa karibu wasee 500 wanaishi hapa. But huku hii ni garage. Unacheki? So wasee wanaishi kwa hizi makeja, alafu magari zinapakiwa huko ndani. Ukipata garage iko hivyo unakuanga very lucky sana juu time ya snow unafungia gari yako hapo, haifreeze ile inasumbua kuwaka, so lazima tena usugue kioo asubuhi ufanye nini, so unaweka tu hivyo. Mnacheki vile inakaa. So hiyo side ingine wasee wana park juu, hiyo side ingine chini. So sisi parking magari hivyo huku Ocha. Alafu hii ni nyumba ya mtu. Saizi ako ndani amedoze. Mnacheki. So ukikujanga hivi unapata huku nyumba 2 bedroom ni kama 1200. One bedroom ni kama €900, €800. Manze kunanyesha. Najaribu kufunikia kamera yangu. So unapatanga wasee wanaishingi hivi. Alafu magari wengine wanapaki nje. Size kitu kama hiyo. Hiyo mvua ni mingi. So leo nataka kuwatembeza Ocha. Alafu nilikuwa nimewaambia ukijanga Germany, kama wewe ni dem, make sure chali yako ako na nyumba kubwa na anaishi solo. Ukikuja huku Germany na bwana wako anaishi na mother in law, father in law, grandpa, nini na nini, unatonga nyumba kama hiyo. Unacheki nyumba kama hii, acha nionyeshe vizuri hii keja. Keja inakaanga hivi sasa za Germany. Sasa umetoka Kenya umeletwa, sister in law anaishi juu, katikati mother in law, alafu nyinyi na bwanako pale chini. So utapatanga unafanya kazi kama mbwa, ukiamka unaosha huko juu mpaka chini juu unashinda nyumbani na wao wameenda job. So unapatanga unaumia na uko Deutschland. Alafu naambia wasee mimi naishi Germany, kule Instagram unatesa. Kumbe unaishi Ocha hivi. Cheki Ocha. Kuna keja, kuna msituni. Sasa inaitwa Reichenberg. Reichenberg ni kama rich mountain ama ni mount, rich mountain ama ni rich hill, kitu kama hiyo. Berg ni kitu kama kamlima kamlima hivi. So huku Ocha tunanga story mingi. So summer times unakujanga hivi, unakamna mnyonyo huku, unamtembeza huku, ukimdanganya venye uko Mang'ondo. Germany imejaa uongo. Niliwaambia mkuja huku lazima una date married man ama bwana wenyewe. Hey, huku lazima kama wewe ni dem lazima udate married man. Hiyo ni kama iko kwa constitution. As a black woman, when you come from Africa to Deutschland, you must date a married man. Without knowing or knowing, doesn't matter. If you need papers, lazima utadate mmoja na uzae na yeye. Cheza wewe, wewe cheza. Sasa huku ndio cha kwetu. Sasa summertime hii place kuanga na ma apple, ma fruits ya summertime. I think itawaleta huku si ya summertime, huku shago kwetu. So unakujanga hivi unapata hii place imejaa apples, imejaa zile fruits huitwangaje, loquats, hii place yote. Alafu huku nimwambia huku ndio naitanga madem sasa. As a married man, unaleta dem huku ndio usionekane na watu. Kuna mpango wa kando. Germany ni kusurvive. Hey, huku ndio ushago kwetu. Cheki manyumba zimejificha. Mnacheki? So kujanga huku niliwaambia unacheki? Huko ndio mbali. So ukujanga kutoka Kenya unakujanga huku, mnahamia huku msituni. Sasa huku utateseka, huwezi toroka hata. Kwanza mademu kujanga upea, ulitonga place kama hiyo Ocha. Ni wewe tu na mbwa kwa nyumba, kwa boma, mmetulia. Ukimaliza classes zako za Deutsch unarudi nyumbani kufanya job. So inakuanga kitu kama hii. Hey, huku Ocha.
Germany mambo ni mengi, niliwaambia. Alafu kuna kariver kanakuanga hapa chini, nitakuwapeleka kaka kariver tuogelee kidogo. Siwezi ogelea. Hii mvua nayo jo haileti shangwe. So kama unawatch video manze, give it a like bana, nyeshewa. Silent flow, silent subscribers, give the video a like, hata comment. Sema tu ka emoji, andika hapo ka emoji. Hata andika tu kajina kamoja, eh? Comment. Inafanyanga video na go viral. So ukiwatch usipo comment jo, haiwezi go viral. Haiwezi go to siwezi reach wase wengi. The same same 1K views ndio nitakuwa tu na nini napata. So ukicomment unapea the video chance to go viral. Yeah? Ama ukilike, YouTube ina suggest wase wengi wana watch. Sasa huku watch inakaanga hiyo. Sasa unachekingi msee anaishi solo, amefuga makuku ama mang'ombe zinakaa hivi. Eh? Huku ocha. Hey. Si ushago yetu. Unacheki? Nimetoka huko. So hapa I think ni place ya kuuza makuku na manyama nini na nini. Yeah. Yeah, ndio hii. Hapa ni kuku. Hey. Na mayai inauzwa huku. Wako mpaka na YouTube channel mnaweza icheki. Ndio hiyo hapo YouTube channel. Sasa huku ocha inakaanga hivi. Alafu sasa tuko na kariver huku. Ni kama tu ocha ya kawaida. Kule Western Viega tunakaanga hivi. Unacheki? Ya kitu kama hii. Huku ndio ocha. Ah, hey. Alafu siku ya summer hii place kuanga very green. Saizi nimewither yote matawi kila kitu. Haikai venye inakaanga siku ya summer. Inakaa tu kama fogodhari, kitu haieleweki but ni kitu kama hiyo. Huku ocha. Tukayo niwatembeze kwa river. Sasa ndio hii river yetu. Haka ndio ka river karefu, alafu tuko na bridge hapa. Inakuja hivi. Inateremkia hapa. Hey. Sasa wase wanaishi huko. Ndio wase wanaishi. Mwambie huku ni kwa Masonko, inaitwa Reichenbach. Rechen ni kama rich. Unacheki? Reichenbach. Reichenbach. Hii mtaa inaitwa hivyo. So inakaanga hivi. Alafu huku ndio wase kujanga tu kujivinjari na fresh luft. Yeah? Tunakujanga huku, tunajivinjari huku siku ya summer. Sasa ni winter time kunanyesha. Kuna kitu yote ya maana. So wacha wakati umetulia hivi, kwanza Sundays inakuanga very boring juu wase wako tu kejani wametulia na kunywa coffee, wengine wameenda date. Unajua huku si kama Kenya, tuna meet dem ati face to face ile old tradition. Huku kuna matinder date. Unaingia online unatafuta dem, Sunday unamuinvite kejani. Mnajuana ukiwa naked. Mambo ni mengi. Hey, Ulaya kuna mambo. Ah, kuna beshte yangu sasa. Hii Tinder date hii nakwambia. Aliingia pale online akaanza kuongea na kadem kamrembo. Kadem kameiva. Ukiangalia pale makeup iko on point. Wakachat for like 2 weeks. So akamwambia ataminvite wapi? Kejani Sunday moja juu huku Sundays ndio inakuanga free. Dem akasema sawa, nipe address. Dem akakuja kejani Sunday moja. Cowboy sasa amepika, ametulia, ameosha nyumba. Nyumba ni safi. Dem kufika, kumbe ni hawa wako na vitu mbili, sehemu nyeti mbili. Kona ya mwanaume na kona ya dem. So kufika, kumbe huyu amezoea nini ya chali. Anamwambia penduka, tufanye mambo. Tangu hiyo siku huyo kijana aliinstall hizo ma dating app, akasema afadhali apatane na msichana live live waongee, ajitetee, aone demu anakaa aje. Lakini mambo ya Tinder date nini na nini alisare kabisa, akasema hii maisha ni ngumu.
Hawezi vumilia kuchat na mtu for 2 weeks, ana waste time, alafu akamkejani anapata ni mwanaume. Hey, hii Deutschland imefundisha watu tabia huku. Hey, huku imefundisha watu tabia bana. Ukionanga watu wametulia, usishangae nini mbona wametulia. Huku lazima uongelesha nini omzigidi yako. Ukiwa nimeamuka, unaiambia, "We buda, tulia, tuko Germany. Huku si Kenya tu uta misbehave." Eh? Huku huwezi kuwa dick driven. You learn a lesson vibaya sana. Government ndio hiyo, bumper to bumper, mademu ndio wao wanatafuta pepa. Kidogo kidogo nagusia tu kidogo hivi ndio hiyo mimba. Ah, kidogo barua ndio hiyo. Child support. Huku si kama Kenya unaweza hepa. Huku huwezi hepa. Mshahara inakatwa direct, si negative kama imekatwa child support. So huku, hey, ongea na nini yako iambie huku tulikam kuinvest, kutafuta do, si kutafuta mademu. Kutafuta mademu wewe umeisha, no future. Sasa ndio ocha yetu hii. Pale ni forest. Siku ya summer inakuanga very green sana. Summer hata mtawatembeza huko mcheki venye inakaa. But for now tuzidi kuzunguka. Germany yetu. Unacheki huku ni ocha, nyumba ziko mbali. So huku hata ukahepa huwezi hepa, utakuwa ushashikwa. Before ukimbie hivi, sijui uchukue bus nini na nini, ungoje bus tena nini na nini, au utakuwa ushashikwa. So ukikujanga huku kama au pair, una behave tu, unatulia, unamaliza wania yako, then unajipanga, unaangalia kitu ya kufanya. Watu kusema shika nao Kenya wakuambia sijui fanya hivi na hivi, toroka. Eh, buda utateseka. Kwanza na hii mvua, utakaa nje kama mbwa unyeshewe. Na hawezi kusaidia, utaanza kucheka. Sasa napanda kamlima kiasi hapa. Cheki tu nini, sewer system ya huku iko very well organized. Sikia tu huko ndani kuna maji na sewage. Kama ni Kenya saizi juu ni ocha, ingekuwa tu imeachiliwa tu imwagike anywhere. But huku wako na imagine ocha na kuna lami. Kabarabara tu kadogo haka kuna lami. Alafu hii inakuja kwa mashamba za watu. Hapa ni ndio upita tractor, sio watu. Ndio maana iko na murram. But wasewe place wase wanapitia imewekwa hizi lami, so huwezi kanyaga matope. Mimi kanyaga matope nikifika Rongai. Lakini siko ubaya, napenda Rongai. Rongai, my city, my town. Ah, hey, tutakuja tuwakilishe bana. Ah, sasa inakaanga hivi. Sio keja kama hii ni ya mtu mmoja, but wanaishi karibu familia tatu. Ndio nimewakataza. Ukipata familia wanaishi karibu watu watatu utateseka. Hii Ulaya haitaki mchezo. Yeah. Kitu kama hiyo. So tushaonyesha ocha kwetu vile kunakaa. So I'll see you on the next one. See you.